Akifungua mchezo huo katika uwanja wa Mao, Dr. Mwinyi amesema haikuwa kazi rahisi kufungua mchezo huo uliozuiliwa kwa zaidi ya miaka 50, bali uamuzi wa serikali wa kuruhusu mchezo huo umetokana na maoni ya wadau na wananchi kutaka mchezo huo kuchezwa kwa kuzingatia kanuni na sheria za mchezo huo kimataifa. Aidha, Dr. Mwinyi amewataka vijana kuchangamkia fursa ya mchezo huo ili kuweza kujitengenezea ajira pamoja na kupata fursa ya kuitangaza nchi kimataifa.
Leo tarehe 27 Agosti 2023, Zanzibar inafungua ukurasa mpya wa maendeleo ya sekta ya michezo kwa kuzindua rasmi michezo ya ngumi kuwa ni miongoni mwa mchezo ulioruhusiwa kuchezwa Zanzibar kama ilivyo michezo mingine, kwa kuzingatia sheria na kanuni za mchezo huu kimataifa. Uamuzi wa serikali kuruhusu mchezo wa ngumi hapa Zanzibar umetokana na maoni ya wananchi wengi kutaka mchezo huu uweze kuruhusiwa nchini. Serikali ilizingatia maoni hayo baada ya kujiridhisha kuwepo kwa mantiki ya kufanya hivyo. Kwa hakika nakiri kuwa haikuwa kazi nyepesi kuurudisha mchezo huu ambao ulizuiliwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50. Serikali ililazimika kutumia njia mbalimbali za kutaka maoni ya wadau wa rika na jinsia zote. Tunao wajibu sasa kuwaelimisha wananchi kuwa mchezo wa ngumi ni kama ilivyo michezo mingine.
Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa serikali imedhamiria kufanyia matengenezo uwanja wa Gombani Pemba pamoja na kujenga viwanja vingine vya michezo katika kila wilaya ili kukuza soka la Zanzibar. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Fatma Hamad Rajab wamesema kufunguliwa kwa mchezo huo utasaidia nchi kufungua fursa mpya za kiuchumi na kuzalisha ajira kwa vijana.
Watu wengi walikuwa na dhana potofu juu ya mchezo huu, wakaona tukiufanya mchezo huu tutaumiza watu, tuta nini. Kumbe huu ni mchezo wenye utaratibu wake.
Baada ya kiu ya muda mrefu kutoka kwa wadau mbalimbali wa mchezo huu na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, hatua zilichukuliwa mpaka leo hii tumefikia kuzindua mchezo huu.
Nao baadhi ya mabondia akiwemo Karim Mandonga na Othman Kilua wamesema kufunguliwa mchezo huo utasaidia kuonesha uwezo wao.
Baada ya kupoteza pambano la leo, nampa shukrani nyingi mdogo wangu wanamwita Mula wa Zanzibar, amefanya vizuri katika mchezo wa boxing. Mchezo hauna chuki, mabondia wanashindwa kupeana big up. Kwa hiyo mimi nimemappreciate, nimefurahia, tumecheza vizuri, tumemaliza raundi 6, ameshinda Mula. Kwa hiyo ni vizuri zaidi.
Nguvu bwana. Huyu brother anataka akili nyingi.
Ndio.
Ukimfuata mchezo wake kutumia nguvu atakuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia akili nyingi kama unavyoona, natembea, napiga ngumi moja moja mpaka nimescore, nimeshinda, nashukuru.
Michezo na burudani, Suhaila Pungwa wa ZBC.